Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Hey, hey, Watanzania. You guys are joking by the way. Unajua most hapa hata East Africa tunajua country yenye iko na mtu mwenye hawezi tingizwa na mtu ni mtu kutoka Uganda ambaye anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Na imagine Wakenya walitoka Kenya wakapita boda, wakapita kwa boda wakaenda Uganda kupiga kura. Walienda tu Uganda kupiga kura. By the way, Tanzania, don't test us. Msitujaribu. Na election yenyewe unajua iko karibu, but msitujaribu. Arresting our people. That's why hata leo kumekuwa na demonstration about releasing Boni na ule jamaa, ule madamu wa Uganda. But currently wacha tushughulikie mambo ya Kenya. Unajua Kenya tulitoka hapa tukaenda UG tukafanya mpaka wakapostpone election. Ama mnataka kutest waters? Hmm? Kitu ya kwanza mmetest waters. Tukafanya nini? Tukaingia Twitter ambayo ni X sahi. Like hiyo X nyinyi mnajua kitu ilifanyika. Mpaka president akasema no, X ifungwe. Sahi mnatumia TikTok na Facebook peke yake na Instagram. Na hiyo tu ilikuwa mic test, eh? After mmeshika Martha Karua, after mmefanya vitu zote zenye mnataka kufanya. So Boniface Mwangi, activist, amjui alivyoingia Tanzania, na pia msipomtoa hamtajua vile unajua sisi ni wengi na sisi hatuogopi, sisi hatunanga malavidavi. Sisi tukiamua tumeamua, tukiamua kutoka tunatoka. Sio tishio ama ni nini, najaribu tu kuambia, eh? Hebu hapo kwa search, enda search rejection ya finance bill ya 2024. Utajua Wakenya ni kusema nini manze. Sisi ni go-getters. Yaani sisi tukiamua tumeamua. This is just a last warning to not just a last warning, it's just a warning to Tanzanians. Wale wenye mnatuingilia online, mnatufanyia nini? Mnatutusi just because that you, like, see we are Africa bana. Si wote ni kitu kimoja, eh? Kindly release our people. Sisi unajua sisi tuko sawa kila mahali, tuko sawa kimdomo, tuko sawa kiakili, tuko sawa pia kiapa, like we are good everywhere. I don't try us wadau. And I'm done.